Mambo vipi? Mimi ni Skala Mlaki kutokea Lokoma TV na hii ni Lokoma Trending, na leo tuko na ISARITO TMT. Bwana, kwanza ni tumewindana sana.
Vipi?
Shwari bwana, umekuwa expensive siku hizi na mgumu kupatikana.
Hamna ratiba tu, harakati, si unaelewa eh.
Kwanza tuongelee production ya Jitu la Msituni. Ile ni ya kwako ama ni ya nani? Iko chini ya nani?
Ile ipo chini yangu mwenyewe. Yeah, ni kama ni kampuni yangu mwenyewe inaitwa Jitu la Msituni Film, nafanya production ya kazi zangu mwenyewe.
Okay. Ile imebase kwa inua wasanii wa Mbeya au wote kwa Tanzania nzima?
No, ila haichagui.
Kwa sababu nimeona watu wengi sana Mbeya Mbeya hivi nini.
Hamna, ile ni kwa mtu yoyote, haswa haswa wasanii ambao tunakuja, naelewa kupeana nafasi. Unajua watu wengi sana nakuta wanani DM, "Oya mwanangu, tuvute na sisi kwa ulipofika." So huwezi kumuita kila mmoja kumpeleka kwenye kazi za watu. Si unajua kazi za watu nakuta wengine tayari wana watu wao. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisianze mwenyewe kufanya kazi zangu ambazo mtu yoyote akini DM ana kipaji, tusogezane wote twende mjini. Ndio nikaanzisha Jitu la Msituni Film. Yeah.
Unahisi watu wa Mbeya, mkoani Mbeya, wanajivunia nini kuhusiana na wewe?
Unajua watu wa Mbeya ni wakarimu, wapole, wanajitoa, wapambanaji. Kwao nawakilisha Mbeya kwa namna hiyo, kujitoa, upambanaji, ukarimu, si unaelewa eh? Yeah, kwao wanajivunia sana vitu kama hivyo.
Ulichukuaga tuzo ya TMT eh?
Haya, ilikuwa ni mashindano.
Ni mashindano au kufanikiwa kupita.
Sio. Mshindi alikuwa dakika mmoja tu, kwa alichukua mtoto.
Lakini kwa nini sasa ile umeenda nayo ile mpaka leo ISARITO TMT?
Kwa sababu Tanzania Movie Talent au hiyo kifupi TMT ni sehemu ambayo kwa mimi ndo first time kupata mwanga kwenye industry ya movie. Nimeanza muda, lakini kuanzia pale at least ndo nikaenda mjini, watu wakaanza kunijua. Pia hata elimu zaidi ya kuhusiana na uigizaji nilipata mule, kwa sababu walimu tulioletewa ni walimu kutoka vyuo vikuu huko wapi. Kwa hiyo nilipata elimu zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo hapa, yani kitaendelea kunikumbusha wapi nimetoka. Yeah.
Ni kati ya wasanii ambao nilianza kuwakubali since umeanza kuingia katika mainstream, ukawa unafanya vizuri sana. Unahisi mapokezi ya Watanzania kwa sasa hivi yakoje kuhusiana na wewe na kipaji chako?
Ni makubwa kwa sababu si unajua wengi wanaamini soko letu liliyumba, watu walipoteana. Kwa hiyo soko sasa hivi kwa upande wa uigizaji halina mwenyewe, yeyote anaweza aka take over, umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi wengi wanaamini, hata mimi naamini ni mtu ambaye naenda kuleta chachu katika industry ya movie. Kwa hiyo mapokezi yao ni makubwa, wananipa moyo, wanaendelea kuniambia we nenda, si tupo nyuma yako, fanya kazi, kuhusu vitu vingine wewe tuachie sisi. Kwa hiyo pia inanipa nguvu ya mimi kuendelea kupambana zaidi.
Okay. Msukumo mkubwa niliopata mpaka kukutafuta kwa hali na mali mpaka kukupata siku ya leo ni baada ya kutoka ile ilikuwa ni Swahili World, walitoa orodha ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana kwa sasa hivi, na ni kweli wewe na yule dada ambaye anaitwa Godliver. Kwanza uhusiano wenu uko vipi?
Ni mfanyakazi mwenzangu, tupo naye kwenye Jua Kali, kwa ni sister yangu pia ni mfanyakazi mwenzangu.
Baada ya kuiona ile na mliwasiliana,
Yeah, tulichat, tulipongezana kidogo. Pale pale kwenye nanili.
akasemaje?
Yeye mwenyewe aliona kwamba nahisi hata mwenyewe alifurahi, mwenyewe pia nilifurahi kuona watu wanakumbuka, wanathamini tunachokifanya. Unajua unaweza usipate hela, lakini kama watu wanathamini unachokifanya inakupa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi. Yeah.
Baada ya ile kitu kutoka, maybe deals zimezidi au mambo yanakuwa yanaendaje huko katika soko?
Yeah, deals zimezidi kwa sababu unajua kuna wengine, unajua watu wengi wananijua, lakini mwingine hajui page yangu, mwingine hajui atanipata vipi, lakini akiona baadhi ya page zinaendelea kukutagi, kupush, mwingine ndo anakupata hapo hapo, anakudm kwamba ana kazi naomba tufanye. Kwa hiyo pia inatusaidia kwa sisi wasanii kuendelea kutupa deal tofauti tofauti.
Wanasema popote kwenye mafanikio upo hapakosi husda, kila mtu ana roho yake. Na hili soko wanakwambia ni keki ya kila mmoja anang'ata anapotaka, si ndio? Lakini vile vile ni kwamba kuna watu wewe umewakuta, umeona, na kuna steps unapiga ambazo zinaonekana kwa kila mmoja. Je, changamoto gani ambazo unazipitia kwa sasa kulingana na nafasi ulionayo katika game?
Changamoto zipo, unajua kila mmoja anapenda kuona ukifanya vizuri, lakini si kila mmoja anapenda kuona ukifanya vizuri zaidi yake. Kwa wapo ambao wanafurahi ninachokifanya, lakini hawapendi nifanye zaidi yao, umeelewa? Kwa hiyo changamoto, fitina zingine unaweza usizione, unajua mfano kuna deal moja siwezi kulitaja, niliambiwa naweza nikawa mule main ni series moja, na kweli process zilianza, lakini baadaye ikaja ikakata vu.
Na chanzo?
Ndio hichi tunachokiongelea.
Na ukuwahi kujua labda tatizo ni nini?
Nilijua ndio hichi ninachokwambia, yani kwamba mtukati, yani Kuna mtu tu yani haujai kukutana naye, hakujui, anakuona, lakini mtu hakupendi tu automatic, anaweza akakukazia. Kwa hiyo kwenye utafutaji hivyo vitu vipo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo unaendelea kumuomba Mungu kwamba maybe haikuwa, unajua Mungu sometimes anapokuepushia kitu, unajua anakupa kitu zaidi. Tuna ule msemo anasema Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Yeah. Kwa hiyo nahisi nilikuwa nakitaka, lakini Mungu akasema mwanangu hichi haustahili. Yeah.
Kwa hiyo kupitia hilo uhusiano wako na wasanii maybe especially wa kiume ambao wako katika mainstream na ni wasanii wakubwa, uko vipi?
Ni mzuri, mimi nacheka na anayecheka, anayenuna na mwenyewe nanuna. Kama
Uko sana karibu na nani kwa wasanii wakubwa wakubwa?
Na blaza yangu Jimmy Mafufu ni kaka yetu kutoka Mbeya, anatuwakilisha vizuri, na kina Mimi Mazi ambao sasa hivi nafanya nao kwenye Jua Kali, wakina Luludiva. Yaani watu wengi ambao nafanya nao ambao tunaishi vizuri, tuko nao karibu, tukutana kwenye kazi tunacheka, tunafanya kazi vizuri, wakina Elizabeth Michael, wengi tu yani, yeah.
Tena speaking of Elizabeth Michael, ni mtu ambaye umefanya fanya naye sana movie inaonekana. Unahisi alivutiwa na nini kuhusiana, kwa sababu kuna watu wakubwa ambao yeye kulingana na nafasi yake angeweza ku approach, bwana nataka kufanya kazi na wewe, lakini kwa nini ilikuwa wewe?
Nadhani ni kwa sababu unajua wakati mashindano ya TMT yanaanza, Lulu ndo alikuwa kama host. So nahisi alikuwa anaona the way na grow kutoka Mbeya, nazidi kukua, uwezo, discipline pia inasaidia, yeah. Kwa hiyo nahisi ni vitu ambavyo alivutiwa akaona huyu tukienda tunaweza tukaenda. Ndio maana tukafanya naye kazi ya kwanza inaitwa Ninoma ambayo ipo YouTube. Na ikaenda kweli, akanipa nafasi kwenye series yake ya Mimi na yenyewe imeenda kweli. Kwa hiyo nafurahi, ni sister ambaye akiamua kukunjulia na kukunjulia, mnafanya kazi, yuko poa yani. Yeah.
Kwa hiyo ni kama nilivyokuuliza mwanzo kwamba ukipata mafanikio kwamba husda hazikosekani. Hii ndio inakufanya usiwe unajichanganya changanya kwenye matukio mengi na wenzio.
Unajua mimi naamini sana ya industry yetu inahitaji mabadiliko. So tunajichanganya, tunafanya nini? Sipendi mtu ananiambia twenzetu sehemu fulani tukanywe, tukale, yani okay, tumealikwa sehemu tunakula tu, alafu then tukishakula ndo basi tumekaa tumeenda tu tumekula wasanii, au tumeitwa tu sehemu mtu tu katuita kwa sababu ana hela na nini, ametuita tu tumeenda basi. Umeelewa? Lakini mimi napenda kwenda sehemu ambayo nikienda na gain kitu, kwamba tunaenda tuna discuss au tunaweza tukakuza industry yetu ya movie, tunafanyaje, tunapataje nafasi, tunapataje soko, sijui unanielewa, yani tunatoboaje yani. So hizo sehemu za kwenda tu as nimeenda tu nimeonekana, si bwana nilale nyumbani niangalie movie nifanye chochote, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo sio kwamba sipendi kujichanganya, wanangu hapo ambao naweza nikajichanganya nao, napo kufurahi muda mwingine ni kitu kizuri na watu, si unajua? Lakini wanaangalia sehemu ya kwenda kwamba hii sehemu nikienda vipi? Ikiwa ni siku ambayo mwenyewe najua naenda ku refresh mind, naenda natoka, naweza nikaenda sehemu yote, club au wapi, nikafurahi, nikarudi zangu nyumbani, nikaenda na mambo mengine. Yeah.
Okay, tumalizie na production ya Jitu la Msituni. Tunaona movie nyingi ambazo una produce ni kwamba kama ziko katika maudhui ya mapigano mapigano. Ni style ambayo umeamua kuja nayo na umehisi kwamba itakusogeza sehemu?
Yeah, unajua mi najiita msanii kiraka. Yaani unajua
Kwanza kwa nini Jitu la Msituni?
da, hiyo swali.
Chanzo cha Jitu la Msituni ni nini?
Da, ya, ni hili swali kama mmoja huwa ananiuliza sana. Jitu la Msituni ni jina ambalo alinipaga msichana mmoja tulikuwa kwenye mahusiano kabla tujaanza. Ilikuwa ni movie moja hivi nilikuwa nacheza, niko lafu sana, nipo ovyo ovyo na mandevu manywele nini, ilikuwa na ya polini. Dada alisema, yani ulivyo kama li mtu fulani hivi la msituni, mijitu fulani ya zamani, yani jitu la msituni hivi, unaelewa? Bado nilikuwa sijaondoka nayo, lakini kuna picha moja nilipiga naye akaipost ile picha, afu akaweka hashtag jitu la msituni. Na mimi nikaona mbona kama inakaa, na mimi nikachukua ile picha nikapost nikaweka hashtag ile ile. Watu wakaanza kuniita jitu jitu jitu. Nikaona mbona kama jitu la msituni. Kwa hiyo nikazidi kwenda nayo, nikaona hadi nilivyoanza sasa kazi zangu na nahitaji kuwa na production yangu, nikaona kwa nini siite my girlfriend ambaye nipo naye sasa hivi. Mwanzoni nilikuwa nimeandika ISARITO TMT. Akasema kwa nini ISARITO TMT? Kwa nini usiite jitu la msituni? Sasa hivi watu wengi wanahisi hiyo ndo nickname yako afu imeenda. Hemu ite jitu la msituni. Wewe ni ISARITO lakini kampuni inatakiwa ina jina lingine. Yeah, kwa hiyo nikaamua kuipa jitu la msituni.
Na maudhui ambayo unayafanya katika production ya Jitu la Msituni?
Yeah. Kazi nyingi ambazo wengi wananiita sasa hivi, umeona kama wenye Jua Kali ni Luka.
Church boy, mtu fulani hivi, umeelewa? Ukija kwenye mimi nilikuwa muuni fulani. Yaani series nyingi, kazi nyingi ninazopata za design hiyo. Sasa nikaona kwenye kazi zangu watu niwape ladha tofauti, niweke mapigano. Yaani mtu asinikalili, yani umeelewa, mtu akishakukalili anakuchoka. Kwa hiyo nikaona Kwa hiyo nikaona kwenye kazi zangu mwenyewe binafsi niweke mapigano.
Na inafanya vizuri.
Kwa hiyo chochote ambacho naona kina jitu la msituni najua ni mapigano. Yeah.
Kwanza hongera kwa tuzo ulichukua, inaitwa Mbeya Finest hizi.
Yeah, Mbeya Finest Award. Nimechukua mara mbili.
Okay, kwa mara mbili.
Eh.
Okay.
19 na 2020.
Okay. Lakini sasa hivi sasa zipo za serikali ambazo ni za Tanzania nzima.
Yeah.
Ehe, tumalizie huko, umejipangaje kwenye hiyo wanaita club bingwa sasa kule, maanake kule ilikuwa ni Mbeya tu na umeshaonyesha ukubwa wako, lakini umeamua sasa kuja Dar kupambana. Unawaambia nini mashabiki wako?
Unajua kwenye swala la tuzo pia tunawaachia wao na Mungu na majaji. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuigiza tu eh. Majaji na watazamaji ndio wenye maamuzi. Kwa hiyo mimi nasema ikifikia mchakato wa kwanza kupiga kura process yote, basi kama anahisi mimi nastahili asichoke kunipigia kura. Yeah.
Yeah, bwana huyu alikuwa ni ISARITO TMT. Time hairuhusu na tuna vingi vya kuongea sana na Issa kwa sababu ni msanii ambaye ameinspire vijana na inaendelea kutuinspire especially kwa vijana ambao wanahitaji kuingia kwenye game, kwa sababu kuna wengi akili mentality wamejijenga kwamba game ya Tanzania kuna watu fulani ambao wao ndo wanaweza kuiendesha, lakini yeye amekuja kuprove hilo baada ya kuonekana ni msanii ambaye kwa sasa hivi anafuatiliwa sana, na sio tu kwa kuongea, hiyo ni iko wazi na ndo ukweli ambao ulivyo. Ni hayo tu ambao leo nimekuandalia katika Lokoma TV. Bwana, siku nyingine tena tunaweza tukamuita tukapiga naye story zaidi. Huyu anaitwa ISARITO TMT. Kwenye Instagram unakupataje mzee wangu?
Kwenye Instagram ni isarito_TMT au akiandika Isarito Mwakalindile itakuja pale.
Yes. Bwana, till next time, mimi naitwa Skylar Mlaki na hii ni Lokoma TV. Kwa updates nyingi bwana, tufate YouTube tunatumia Lokoma TV, lakini Instagram tunapatikana kwa Lokoma TV 2021. Until next time, ciao.